KASACO TV, we make it happen.
Welcome back. Hii ni KASACO TV. Mimi ni Ishara Update. Ni katika hafla ya kuadhimisha sikukuu ya mkimbizi duniani. Hao unawaona hapa ndo mabrand wetu. Hao ndo wasanii wetu tunao. Lakini pia DJ Njoo wamekuja hapa, wanakuja kukiwasha. Tuko na brother P-Boy. Brother, hongera sana kwa kuadhimisha siku ya leo.
Haonekani. Nimeshukuru pia.
Umejisikiaje?
Mimi namshukuru Mungu kwa maana tupo nyumbani.
Yes.
So tunawakilisha country ya nyumbani.
Okay. Uko na wana
Nipo na wana na Mr. Tena.
kama kawaida. Nyinyi magoti hapa kwetu kambini Nyarugusu.
Nipo na Mr. Tena.
Kuhusiana na wale ambao walisema labda ngoma haitoiti kwa siku.
Ngoma itaiti, ngoma itaiti.
Ngoma itaiti, sema ngoma walikimbia wasanii wengi kuingiza voko, walikuta magwiji wanaishi pale.
Walikimbia wasanii uoga. Uoga.
Magoti wanaishi.
Uoga. Washindwe.
Wasanii wa muda wote.
Tunaishi muda wote ule.
Brother, mmejifeel vipi kuwa hapa?
Hii ni family.
Yes.
Hii ni family, sometimes niseme tu najifeel good.
Yes.
Najisikia vizuri kwa sababu ni familia.
Okay.
Kwa hiyo tuweke kitu hapa waelewe tunaishi vipi na tunachokifanya kitu gani.
Kama kawaida. Yes.
Ndio kama hivyo.
Hamna zile beto beto za wasanii wachanga wachanga ambao unao hapa.
Beto gani?
Zile beto beef beef, mtu unajua unajikuta brand nini?
Hamna wasanii, unajua wasanii wadogo walioko hapa wanafeel kwamba wako na mablaza zao, umeona eh? Kwa hiyo wapo happy sana. Beto hizo zipo kwenye masuala ya media huko mtandaoni huko, lakini hapa ni full happy.
Okay.
Tunaishi peace sana.
Niko na mabraza, niko na mabraza. Full happy.
Okay, unajisikia furaha kiasi gani?
Niko full raha. Niko na Dick Real, niko na Striker Babu, unyama.
Mimi mwenyewe mtangazaji najisikia furaha sana kukutana na magoti yani.
Shukrani sana.
Yes, moja kati ya siku yangu nzuri sana nimejumuisha leo.
Yes.
Yes. Lakini pia nataka mniahidi kitu kimoja, mnakwenda kufanya nini katika sherehe? Unajua sherehe hii imejumuisha wakimbizi wote. Nyinyi kama nyinyi mmekutana hapa, wasanii wa bora muda wote. Brother Dicky huwa ni fans wangu sana. Sijui ananijua. Ishara Media huwa ana like post zangu sana, huwa anajisikia furaha sana. Habari zangu za kambini huwa anafuatilia sana. Wewe unajisikia neno moja, nini mnakwenda kufanya hapa? Ni kitu gani mnakwenda kutambulisha kwa jamii ya wakimbizi Nyarugusu kwamba leo yuko hapa goti wawili tunafanya kitu kikubwa kwa namna gani?
Kwanza mimi mwenyewe kwa upande wangu hapa nakuja kurepresent kazi ambayo tulifanya. Haitoshi, sherehe hapa inatuhusu sisi kwa sababu tunapoishi ni hapa hapa na sherehe ni ya sisi ndo wahusika. So tunachokuja kukitambulisha hapa ni kazi mpya ambayo tulifanya kama kwa proud maeneo nyumbani tunapoishi sisi. So aliimba Diki nikaimba, sisi tuna proud ni maeneo nyumbani. Kwa hiyo mimi nasema tu watu wa relax, wa enjoy, wapate vibe ambayo tutaitoa hapa, basi tunakutana round zingine.
Lakini pia Brother Dicky, unaona ni namna gani hafla hii itakwenda kusukuma kile ambacho mmekifanya?
Kwanza fly nitakwenda kusoma kile ambacho tunafanya kwa 90%. Kwanza kabisa unajua tangu watu wameanza kusherehekea sikukuu ya mkimbizi haijawahi kutokea kitu kama hichi. Ndio mara ya kwanza kwanza. Umeona? Lakini kitu hichi kimefanyika kwa ukubwa sana. Tunashukuru Mungu, maliji ndio wameshiriki, lakini pia ma upcoming star madogo zetu wameshiriki. Na kitu tulichokiimba ndani kimeashiria kushukuru. Asiyeshukuru ni mnafiki siku zote. Nchi ngapi ambazo hazipokea wakimbizi? Lakini Tanzania ni nchi ambayo pekee inapokea wakimbizi wengi sana. Na mpaka sasa hivi bado inaendelea kupokea wakimbizi. Kwa hiyo tulichokiimba ndani kwamba tumeshukuru Tanzania pamoja na serikali yote pamoja pia na UNHCR kwamba wamekwenda kutupokea, lakini wametulinda ndani ya miaka 20 na zaidi. Umeona bana? Kwa hiyo ni hafla ambayo imeashiria percent nyingi sana za furaha. Yeah.
Yes. Neno moja kwa mashabiki zenu brother.
Mimi kwanza moja nawapenda sana. Cha pili wasichoke, alafu wakae na sisi hapa muda wote ule, wapate vibe, baadaye tukutane YouTube wapate kufungua video na kusikia audio kwa ufasaha zaidi.
Okay. Yes, neno moja kwa makaming ya wasanii wale wanakuja kuja.
Kwanza kabisa waendelee kutufuatilia nyayo zetu sisi wasanii ambao ni wakubwa zao. Kwa sababu sisi kwanza tuna upendo. Kama ni bifu tunaweka bifu zetu kwenye kazi. Na ndio maendeleo yanayotakiwa. Mwenzako akijenga gorofa la floor 10, wewe piga la floor 20. Mwisho wa siku yeye pia akipiga la floor 30, gonga lingine la 40.
Yes.
Hivyo ndivyo ilivyo kazi. Yes, tunafanya bifu la maendeleo. Waendelee kutufuatilia sisi. Waendelee kufuata nyayo zetu. Sio kutengeneza bifu za baa ambazo zipo serious. Mwisho wa siku wanaanza kuuana, wanaanza kurogana. Vitu ambavyo sio lengo la sisi kufanya kazi yetu. Muziki ni furaha kama ilivyo mpira. Mpira ni furaha, umeona? Watu wanashirikiana. Unaweza ukatoka kwenye timu hii ukaingia kwenye timu nyingine. Kitu kama hicho. Kwa kifupi ni kwamba waendelee kutufuatilia, lakini pia hii ngoma inaweza kupandishwa leo au kesho. Waendelee kufuatilia TikTok zetu. Tunapandisha challenge zote zitapandishwa kwenye TikTok. Yaani TikTok kwa kila msanii aliyoko hapa itapandisha challenge ya ngoma hii ambayo tutapandisha leo. Yes.
Yes, shukrani brother. Bana, asante sana kwa muda wenu brother. Okay. Bana, mimi ni Ishara Media, nilikuwa na Blaza wawili hapa ni magoti, ni wasanii wa bora wa muda wote tulikuwa nao hapa. Nafikiri umewaona na interview imetamba kama namna gani mtakwenda kuona, lakini pia wamekuahidi kwamba kuna ngoma yao inapanda kwenye mitandao yote ya kijamii. Challenges zinaanza kupanda leo mpaka kuendelea. Ngoma yao wanakuja kuiadhimisha leo katika siku ya mkimbizi duniani. Yaani si hapa kambini Nyarugusu tu, ngoma yao inalenga mkimbizi yote ule, lakini pia imegusia sifa nyingi kwa Tanzania kwa sababu ni namna gani na vile gisi walivyowalinda wakimbizi kwa miaka ni miongo miwili na nusu. Miongo miwili nikimaanisha ni miaka 20 na nusu kuendelea. Mimi ni Ishara Update, nitakuwa hapa kukuletea matangazo yote ya kibabe. Bumba.
KASACO TV, we make it happen.